Kuna haja ya kuzingatia na kutilia maanani matakwa ya watoto wanaoishi na ulemavu taifa linapoendelea kutekeleza mtaala wa CBC. Kongamano la wadau katika sekta ya elimu linaloendelea katika shule ya mafunzo ya Amicus hapa mjini Nairobi limegundua baadhi ya changamoto zinazowakumba watoto wenye ulemavu. Mafunzo ya jinsi ya kufunza watoto wanaoishi na ulemavu kama vile wenye usonji, kwa Kiingereza autism, na wale wasio na uwezo wa kusikia yaliyotolewa. Mtaalamu wa elimu maalum katika chuo cha KIS Charles Omboto amefafanua sera ya serikali kama ilivyoratibishwa na Wizara ya Elimu. Mkurugenzi wa kituo hicho cha mafunzo ya walimu Christabel Marango alisisitiza haja ya mafunzo zaidi kuendeshwa ili kuwapa walimu ujuzi wa kufunza mtaala mpya.
Curriculum kwa saa hii inatia maanani mtoto ambao kuna ulemavu ili mtoto yeyote asibaki nyuma, tukiendelea mbele kama taifa kuhakikisha kwamba education elimu yetu ya Kenya inajumuisha kila mtoto ambayo ako na hali ambayo ni ya ulemavu yeyote ile.
We are very passionate about bringing about the right practice or the right classroom practice as far as early years education is concerned. So this involves a lot of training, and not just theoretical training, but also practical training. The teachers or the teacher trainees need to be aware what works in the class. And we also need to open up their creativity because not all situations are the same.